Efeso 5:15 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa habari ya kuukomboa wakati hapa. Ina maana kama tutambui nyakati, tunakuwa wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa wajinga kama hatuzijui nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nani anayependa kuwa mjinga? Mimi sipendi kuwa mjinga. Wewe unapenda kuwa mjinga? Mbona uitikii? Unapenda kuwa mjinga? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuangalie kushoto na kulia. Na mimi mbona nikiangalia naona watu wengine kama wanafanya hivi kidogo, mashemasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi kuwa mjinga. Yaani Mungu akikuangalia anasema, huyu bwana huyu ni mjinga kabisa. Unajisikiaje? Malaika anasema tuone kweli nani? Baraka. Kweli mjinga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje? Yaani malaika mbinguni, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanasema huyu mtoto wetu ni mjinga kabisa. Ni hatari. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, Yesu naye yupo, tazidi kutuombea, Mungu Baba yupo. Kwa nini tuwe wajinga? Ni maamuzi tu. Wakati mwingine akina kuta zijageuzwa, tunakimbizana mambo ya dunia, ndio spidi ziko huko. Mungu atusaidie sana, tusionekane wajinga mbele za Mungu, tuukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba ndio tuna mahitaji mengi, tunatamani tuwe na kazi nzuri, tunatamani tulime mashamba mengi tupate mazao, tunatamani tupate fedha, lakini matamanio hayo yasitutoe kwenye kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tutakwenda wenyewe tu kukimbilia kama wanavyokimbilia wengine, si kwamba ni dhambi kufanya, ha? Maana unasema asiyefanya kazi nafanyeje? Asifanyeje? Asile. Kwa hivyo tupasa pia kufanya kazi. Lakini katika kufanya kazi kwetu tusimwache Mungu, tuukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mtumishi nataka niukomboe wakati, mimi sitakuja ibadani, nataka niukomboe wakati huko. Nifukuzane. Tusimwache Mungu, tutembee na Mungu. Haleluya. Tuone pia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9. Yohana Mtakatifu sura ya 9, tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 4. Kisha tutaendelea. Mstari wa 9. Mstari wa 4 unasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ya Yesu aliyasema haya, kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Yesu anasema maadamu ni mchana na usiku waja asipoweza mtu kufanya nini? Kufanya kazi. Kumbe usiku ndio hivyo tunapumzika, mchana ndio kukimbizana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatambua nyakati, alifahamu nyakati za kufanya kazi na nyakati ambazo ni za kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na mifano mingine ya mbele. Unajua kuna wakati unaweza usitambue nyakati ukapambana sana, ukapigana kweli na ukaumia kweli kweli na ukachoka kweli kweli na ukatamani kukata tamaa kwa sababu hujui nyakati.
Mimi mbona hivi Mungu? Mimi Mungu basi. Mimi Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi miaka yote hii, miaka sijui 9, sijui miaka 10 niko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua nyakati, yani hatutakuwa na hali kama hiyo. Tuangalie mfano. Tuangalie kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 29. Tutaangalia pale mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yeremia 29 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nitasoma. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki, kwa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matowashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli kusema. Mstari wa 4, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawauzeni wake wa wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wala wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwa mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimesoma haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa Mungu aliruhusu watoto wake wachukuliwe mateka. Yamkini kuna sababu, yamkini walimkosea Mungu hapo. Lakini akaruhusu wachukuliwe mateka waende nchi nyingine, nchi ambayo hawakuizoelea, wakaishi utumwani huko. Sasa katika huko manabii wakaibuka, wanatabiri mema. Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kumbe Mungu yeye anajua mimi nimewapeleka kule kwa miaka 70, mpaka wakae miaka 70. Hao wanasema mwaka kesho, mwaka kesho kutwa wanawapotosha. Unaweza siwe? Tumeona maandiko tumesoma, si ndio? Alivyoona wamekazana, wamekazana. Manabii wanakazana kupotosha watu wa Mungu. Ndipo Mungu kutumia mtumishi wake ikabidi awaambie ukweli. Jamani, msikie mnakaa tu stand by na mabegi yenu mnasubiri kesho mtaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo? Kwa sababu unaweza kutabiriwa kesho, kesho kutwa, kesho, tutabidi wetu stand by, stand tunasubiria. Si inapita njia ya huku leo, si tutapita ya huku. Tulijia njia hii, si tutabia hiyo hiyo, si tutakuwa na maadui. Mawazo nawaza kurudi kurudi tu. Kumbe kuna miaka 70 mbele ipo. Nani angejua hayo? Nani aliyajua hayo? Manabii wanainuka wanatabiri, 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 wanatabiri. Na walikuwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Akili zimekaa, nabii huyu kasema hivi, nabii huyu kasema hivi. Nabii huyu kasema hivi. Hapa hakuna kulima, hapo wala kuoa, hapo tutulie tu kwanza.
Hamna kujenga hapa kwanza, tutulie kwanza, tusijenge kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa ambaye aliweza kutambua nyakati kwa wakati huo. Lakini Mungu aliyeweka nyakati alijua. Akaona watu wanapata shida sana. Unajua unaibuka hivi, unaibuka hivi. Ikabidi atume mtumishi wake awaambie, jamani yaani nyinyi ishini kwa amani kwenye huo mji wa utumwa. Oeni, zaeni wana, siozesheni wana wa wana wenu, mlime tena muombe hii nchi iwe na amani. Kwa sababu hii nchi ikiwa na amani nyinyi mtakuwa na nini? Na amani. Mpaka miaka 70 ndio kuja kuwatoa hapa. Haleluya. Miaka 70, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 70. Tunakwenda kusubiria tu kesho labda kesho, kesho labda kesho. Unapangua nguo, unafua, unaanika, unaweka. Unakuta unavaa, unabadilisha nguo stendi tu kila siku. Tatizo hatujui nyakati. Hatujui wakati. Huu wakati tufanye nini? Kumbe wakati ule uliwapasa walime, wajenge, waoe, wazaliane huko huko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyakati yeye Mungu ameshikia tu mpaka miaka 70. Tutakwenda kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tuna mahitaji mengi. Kuishi utumwani sio kuzuri. Kuishi utumwani nchi ambayo hujazoelea wewe sio kuzuri. Unakuwa huna ule uhuru kwamba hapa nipo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Pambia tu analea Yesu analea. Hata kama maisha makali utafanyeje? Kwa ukae mkao kujiandaa. Haleluya. Haleluya. Lakini Ibrahimu alijibidisha kuwapokea na kuwahudumia kwa sababu alimjua Mungu. Na akajua watu sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida hao. Akawapokea vizuri, akawahudumia vizuri, na wakamfunulia siri ambayo ilikuwa imefichika, wakampa habari njema. Haleluya. Tukiwa tunatembea na Mungu vizuri, tunaishi na Mungu vizuri, tutajua mambo mengi hata ambayo yamefichika katika maisha yetu. Tutakuwa pia msaada pia hata wa taifa letu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vinafanyika katika ulimwengu. Unashangaa hapa mchungaji anatangaza hapa maombi ya wiki moja. Unashangaa hapa mwingine anaanza kutangaza kuna maombi. Vitu kama vinafanana hivi. Wanatembea katika mazingira haya kumtafuta Mungu. Nasikia mwingine anapata mzigo, tuombee taifa letu, tuombee viongozi wetu. Nakuta sehemu nyingine tuombee viongozi wetu. Yaani ni wingi ambao unatembea kwa wakati huo, tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema tusije tukapuuza maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu anawapa watumishi wake kutuambia. Mungu atupe neema hiyo tusipuuze. Vitu gani zaidi? Katika vitu hivyo unavyofanya, Mungu unampa asilimia ngapi ya muda wako katika hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tukishangaa asubuhi, jioni tu cha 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 cha. Cha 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 usingizi. Umesinzia hapo, mambo umelala bila kuomba. Unaamka kuchakuta simu tena. Cha cha cha. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote uko tu. Cheka tu kwenye simu. Mimi ni shahidi wa ratiba yangu na muda wangu. Na mimi Mungu ananiponya kupitia neno hili. Haleluya. Na wewe ni shahidi wa maisha yako na muda wako. Mungu anatamani tuelewe hili. Katika siku nzima unapoamka kila siku unafanya shughuli gani? Na Mungu unampa nafasi gani, asilimia ngapi ya muda? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tumikia Mungu kwa nguvu zote. Utafika wakati wa wazee tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nazo ni nyakati pia. Mungu atupe neema tuweze kuzitambua pia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati pia nimetulia hapo nikawa tafakari, nikaona sauti pia na yani moyoni mwangu naona kuna kiu inaingia ndani. Natamani Mungu atufundishe kwa awamu nyingine tena namna ya kutembea katika nyakati zilizoamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimekaa hapo, sio somo la leo lakini ila wakati nimetulia hapo Mungu awabariki. Naona uwepo ulikuwa mwingi sana huko ndani, ulikuwa uwepo mzuri sana wa ibada. Haleluya. Yaani uwepo ulikuwa, yaani Mungu awabariki sana viongozi wa sifa. Nikawa natafasa, nikawa na kiu ndani. Natamani Mungu atufundishe namna ya kutembea katika nyakati zilizoamriwa na Mungu.